Wangapi ambao wanaamini kwamba kuna exchange ya maisha ina uwezo wa kutokea katika maisha yao? Hii exchange ya maisha inaweza kutokea katika namna mbili, katika namna nzuri au namna mbaya. Haleluya! Namna nzuri au namna mbaya. Kwa hiyo muombe sana Mungu jioni ya leo exchange ya maisha yako iende kuwa katika upande mzuri. Maana muda mrefu tumekaa katika exchange ya mambo mabaya. Nataka nikupe story katika Bible, nadhani wote tunaifahamu, ya Yakobo pamoja na kaka yake Esau. Watu wengi ambao tuko hapa nikiwaangalia na wengi ambao tunawaona wanaishi maisha ambayo wamenyang'anywa kile kibali kama alivyonyang'anywa Esau. Ulipaswa kuwa na kile kibali ambacho Yakobo alipewa wakati hakikuwa chake. Watu wengi katika ukoo yetu, katika familia zetu, wakati tunazaliwa tulionekana nyota tulizokuwa nazo. Akaja mjomba, shangazi au yeyote akaipenda ile nyota, na akaambiwa ukitumia nyota ya mjukuu fulani au ukitumia nyota ya mtoto fulani maisha yako yatafanikiwa. Na yule mtu kweli akapambana awezavyo kwa gharama, kwa akili nyingi, kwa maarifa mengi, akaweza kuinunua ile nyota, akaweza kununua ile baraka uliyokuwa nayo. Leo hii unatembea hauko vile ulipaswa kuwa, hauko vile ulitakiwa uwe. Upo kopi, unatembea upo tu ili mradi unasindikiza watu wengine. Sema jioni ya leo, jioni ya leo, nisikie sauti ya kutosha. Jioni ya leo nakataa kuwa makapi. Sitatembea kama makapi tena. Ile baraka yangu ya uzao itakwenda kurejeshwa katika jina la Yesu. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 27 mstari ule wa 33. Nitakwenda kwa haraka kwa sababu nataka uweze kuelewa, pia tuingie katika maombi kwa ajili ya kurejesha kile ambacho tunakwenda kukizungumza sahihi. Nitasoma Mwanzo 27 mstari ule wa 33. Anasema hivi: hapo Isaka akatetemeka mno, akasema, ni nani basi yule aliyewinda na kuniletea mawindo, nami nimekwisha kula kabla hujaja? Alama ya kuuliza. Tena nimekwisha mbariki, naam amekwisha barikiwa. Haleluya. 34 anasema, Esau alipoyasikia maneno ya baba yake, akaangua kilio cha uchungu. Kisha akamwambia baba yake, "E baba yangu, nibariki na mimi tafadhali." 35 anasema, lakini Isaka akasema, ndugu yako alikuja kwa hila, naye amechukua baraka yako. Kila aliyechukua baraka yako kwa hila, kila aliyechukua baraka yako kwa hila, jioni ya leo ninatangaza na kutangaza popote pale alipo, muwe mmechangia damu, muwe mmechangia ziwa, muwe mmezaliwa tumbo moja, awe amezaliwa na baba yako au ukoo mmoja, leo atarejesha kwa jina la Yesu. Anasema, lakini Isaka akasema, ndugu yako alikuja kwa hila, naye amechukua baraka yako. Amechukua baraka yako.
Kuna mtu ambaye ukimwangalia kwa macho ya nyama unaona mapenzi tele yaliyojaa ndani yake. Unaona ile bondi ya damu kama familia moja vile imejaa ndani yake. Ukimwangalia unasema huyu ni mdogo wangu, unampenda, moyo wako una upendo ndani yake. Lakini yeye akikuangalia anatamani kuchukua kitu ambacho unacho ndani ya maisha yako. Hao watu sio rahisi kujulikana kwa macho ya nyama. Hao watu sio rahisi kujulikana kwa macho ya kawaida, lakini kwa macho ya rohoni na kwa hii neema nayo kwenda kuiachilia jioni ya leo, watafunuliwa katika maisha yako. Tutawajua na kupambana nao, na hawataweza kuchukua tena baraka zetu katika jina la Yesu Kristo. Lazima ukasirike. Usikubali kuishi kwa makapi. Tunatembea lakini watu wanatumia nyota zetu. Tunatembea lakini watu wanatumia baraka zetu. Tunatembea lakini watu wanafanyia biashara nyota zetu. Tunatembea watu wanaajiliwa kwa sababu ya baraka zetu. Leo tunakataa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaenda kuomba kazi katika ofisi fulani, anajua kabisa nyota hiyo hana, hiyo baraka ya kupata hiyo kazi hana. Anaanza kuangalia nani kwao anapendwa. Let me tell you, waweza jiona huna kitu, waweza jiona ni wa kawaida sana, lakini vile hata watu wanakuchekea, yani unapita tu njiani watu wanakupenda tu, wanakuangalia, wanakufurahia. Mtu mwenye akili na mwenye kuona mbali anajua yule ana nyota nzuri. Akishajua hivyo, akishafunuliwa hivyo katika roho yake, tayari anatafuta namna ya kupata kile kibali ulichonacho. Mbona yule kila anakopita watu wanampapatikia? Yamkini nyota yake ni nzuri zaidi ya kwangu. Mabinti wangapi mkitembea mmeongozana mabinti watano wanne, yuko mmoja kila anakopita lazima aitwe, lazima asemeshwe, lazima aangaliwe tofauti. Mkiwa kama mabinti wenzake, mnaanza kuangalia, mnasema yule kuna kitu hakijakaa sawa, kuna kitu mwenzetu ametuzidi. Ukiangalia shepu hana, lakini unasema kuna kitu ametuzidi. Ukiangalia mbona nywele ndefu hana, lakini unasema kuna kitu ametuzidi. Ukiangalia mbona hana kazi nzuri, lakini kuna kitu ametuzidi. Kuna kitu watu wanakiona umewazidi. Hicho kitu ni natural, kiko ndani yako, na kuna watu wanapambania namna ya kukichukua. Leo tunakirejesha kwa jina la Yesu. Leo tunakirejesha kwa jina la Yesu. Kuna watu wengine mliolewa kwa sababu ya nyota zenu, mliolewa kwa sababu ya kibali mlicho nacho. Huyo mwanaume alisema nikimwoa yule maisha yangu hayatashuka. Si kwa sababu unajua kutafuta pesa, no. Si kwa sababu unajua kufanya biashara, hapana. Bali kwa sababu unayo nyota, unayo baraka, unatembea nayo. Halafu eti wewe hujijui, hujitambui. Mungu akafungue ufahamu wako. Mungu akafungue ufahamu wako, uweze kutambua thamani ulionayo, uanze kutambua thamani iliyo ndani yako, vile ambavyo watu wanawishi wangekuwa kama wewe, na uanze kuifanyia kazi katika jina la Yesu Kristo. Yakobo alijua kaka yake hata kama wakikuwa pamoja, ipo baraka zaidi ambayo atakuwa nayo. Alianza kuimendea tangu anazaliwa, na akaja kuinunua baadaye kwa dengu. Bado hakuridhika, akaweza kuja kuinunua kwa baraka kutoka kwa baba yake. Wako watu, wako matajiri hapa mjini, wanaendesha Land Cruiser ambayo ulipaswa kuendesha wewe. Wanaishi kwenye nyumba nzuri ambazo ulipaswa kuishi wewe. Wanasomesha watoto shule nzuri, wana pesa, lakini hayo maisha ulipaswa kuwa nayo wewe.
Lakini wanatumia nyota yako, wanatumia kibali chako, wanatumia ile neema yako. Umebaki mweupe, huna chochote. Maskini ya Mungu, unapaka wanja, unavaa suruali nzuri kaka, unachomekea, lakini hakuna kinachoonekana. Hiyo sio mpango wa Mungu. Nasema huo sio mpango wa Mungu. Nasema huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni ile kibali irudi ndani yako. Halafu baada ya ibada ya jioni ya leo uweze kuanza kuona, uanze kuona fursa, uanze kuona vile unatakiwa kuwa katika jina la Yesu Kristo. Anasema ni nani aliyekuja kwa hila? Ulipokaa kwenye kiti hapo, ningetamani sana, ningetamani mno uwe unasema moyoni mwako. Kuna vile unajua, kuna watu unajua kabisa, yani watu tumepewa neema ya kujua haya maisha nilionayo sio kawaida.
Yes. Uh-huh.
Yani unajua mwenyewe moyoni mwako. Mwambie Mungu, yeyote aliyechukua ile baraka yangu naye akabarikiwa kwa njia za fitina, leo ikarejeshwe katika maisha yangu, ikarejeshwe kwa watoto wangu, ikarejeshwe kwa mume wangu, ikarejeshwe kwenye biashara yangu, ikarejeshwe katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh, yes. Amen. Amen. Amen.
Lakini Isaka akasema ndugu yako, Isaka ni baba yao, akasema ndugu yako alikuja kwa hila naye amechukua baraka yako. Isaka akamjibu, nimekwisha mfanya Yakobo. Hii ni 37 ukiruka 37. Nimemfanya Yakobo kuwa mtawala wako. Unaona madhara ambayo tunaishi.
Uh-huh.
Nimemfanya Yakobo kuwa mtawala wako na kumpa ndugu zake wote kuwa watumishi wake. You see? Nimempatia nafaka na divai. Nikufanyie nini wewe mwanangu? Haoni tena cha kumfanyia mwanae ambaye alipaswa kukaa katika hizi baraka.
Yes.
Anasema nimeshamfanya tayari Yakobo kuwa mkubwa kwako. Tayari nimeshampa ndugu zake wote wawe chini yake.
Oh, yes.
Tayari nimeshamweka watu wote wamsujudie.
Uh-huh.
Tunao ndugu zetu, tunao anko zetu, tunao shangazi zetu, wametuweka chini na wao wamebaki juu, wanatumia maisha yetu. Walienda kwa waganga wakasema tunataka nyota za watoto wa kaka yetu. Leo hii watoto wa kaka yake wote hawaeleweki. Watoto wa kaka yake hata wafanye nini hawaeleweki. Kumbe shangazi au mjomba amechezea watoto wa dada yake au wa kaka yake. Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Nasema katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes.
Popote pale ulipofichwa, popote pale unapotumikishwa, leo by fire by force utakwenda kurejea katika nafasi yako.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Oh, yes. Uh-huh. I receive.
Naona anguko la anayetumia nyota yako.
Oh, yes.
Naliona anguko la anayetumia baraka yako.
Uh-huh.
Naiona aibu ya anayetumia baraka yako.
Yes, madam.
Atakuja akihangaika kwa magoti.
Amen.
Atakuja akidhalilika kwa aibu.
Amen.
Ninaiona hiyo aibu kwa ndugu zako walioshiriki kutumia nyota yako.
Yes. Preach, madam.
Nguvu ni kweli unazo, kweli bidii unazo, juhudi unazo, lakini hakuna unafanya kinaenda.
Uh-huh. Yes.
Hakuna unafanya kinaenda.
Yes.
Leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wataachia maisha yetu, wataachia baraka zetu, wataachia kitovu chetu, wataachia nywele zetu katika jina la Yesu Kristo.
Uh-huh. Oh, yes. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. Yes. Glory to God. Preach, madam. Uh-huh.
Anasema nikupe nini mwanangu?
Yeah.
Vyote nimempatia mdogo wako.
Uh-huh.
Huyu ni baba wa kibinadamu.
Yes.
Huyu Isaka ni baba wa kimwili.
Oh yes.
Leo hatujaja kwa baba wa kimwili.
Uh-huh. Uh-huh.
Hawezi kuuliza nini akupe. Hawezi kuuliza kwamba alivyovitoa vimeisha.
Uh-huh.
Baba yetu katika roho, ambaye ni Jehova El Shaddai, ambaye ni Mungu wa miungu, ambaye ni baba wa mababa, ambaye ni Mungu katika yote.
Oh yes. Uh-huh. Yes, ma. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Yeye anajua namna gani atarejesha.
Amen.
Anajua namna gani atarejesha.
Oh yes.
Kwenye mapango ana uwezo wa kuingia, kwenye bahari ana uwezo wa kuingia, kama ni samaki ana uwezo wa kumtoa.
Uh-huh. Uh-huh. Go deeper, mama.
Atatutapika, atatutapika.
Preach, woman of God. Uh-huh.
Kama ni miti mikubwa ana uwezo wa kwenda, tutakwenda kutolewa katika jina la Yesu.
Yes. Oh yes. I receive. Yes. Preach, woman of God.
Huyu baba, huyu baba,
Uh-huh.
huyu baba
Oh yes. Uh-huh.
anaitwa Simba wa Yuda.
Oh yes.
Huyu baba anaitwa mfalme wa wafalme.
Uh-huh. Glory to God.
Huyu baba anaitwa miamba katika miamba.
Oh yes. Oh yes.
Huyu baba yeye aliweza kutawanya bahari ya Shamu.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Huyu baba yeye aliweza kuhamisha miamba.
Yes. Yes.
Huyu baba ninayemzungumzia alirejesha mifupa mikavu ikasogeleana.
Oh yes, man. Oh yeah, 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 yeah.
Hakuishia kuisogeza tu, alisema alitia nyama ndani ya mifupa.
Uh-huh. Go deeper.
Hakuishia kutia nyama ndani ya mifupa, pumzi alipulizia ndani yake.
Yes. Uh-huh.
Wewe sio mifupa, wewe sio mifupa, bado hujafikia kwa mifupa.
Oh yes. Oh yes. Uh-huh.
Mungu atarejesha baraka, baraka iliyoibiwa atairejesha ndani yako.
I receive. I receive. Oh yes.
Na yule ndugu, sema wewe ndugu, wewe ndugu, popote pale ulipo, leo unayo kazi.
Uh-huh. Wewe ndugu. Wewe ndugu. Popote pale ulipo. Leo unayo kazi.
Sema hivi, kazini kwako leo kuna kazi.
Kazini kwako leo kazi.
Wale waliokuwa wanakufanyia kazi leo watafanya kazi ya kupambana na huu moto.
Wale waliokuwa wanifanyia kazi watakwenda kupambana na moto.
Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto.
Unatuma moto. Tunatuma moto. Tunatuma moto.
Kama ni makaburini, tunatuma moto.
Kama ni makaburi. Oh yes.
Kama ni kuzimu, tunatuma moto.
Uh-huh. Yes.
Kama ni baharini, tunatuma moto.
Uh-huh. Uh-huh. Oh yes.
Kama ni kwenye miamba, tunatuma moto.
Glass. Yes.
Kama ni kwenye miti mikubwa, tunatuma moto.
Mm-hmm. Oh yes.
Huo moto ukaanze kuwaka, huo moto ukaanze kuwaka, huo moto ukaanze kuwaka, ukawake katika jina la Yesu, ukawake katika jina la Yesu.
Glory to God. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Amen. Glory to God. Uh-huh. Preach, woman of God.
Isaka anauliza, nikupe nini mwanangu?
Yes. Uh-huh.
Vyote nimempa ndugu yako, vyote nimempa ndugu yako. Anasema Isaka akalia kwa sauti kuu. Nani? Esau akalia kwa sauti kuu.
Yes.
Akalia kwa sauti kuu akasema, baba yangu, je, unayo baraka moja tu? Je, unayo baraka moja tu baba? Kwa nini usinipe na mimi? Kwa nini usinibariki na mimi? Na hii baraka ilikuwa kwa ajili yangu baba, na unajua kabisa ilikuwa kwa ajili yangu. Unajua kabisa ilikuwa kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya Yakobo. Kwa nini usinipe na mimi ya kwangu? Lakini Isaka ni mwanadamu, alichokuwa nacho ndo kile. Anasema hana kitu alichokifanya, kitu alichokifanya,
Oh yes.
baraka alizompa
Uh-huh.
hazikuwa na maana, hazikuwa na msaada,
Yes.
hazikuwa zinastahili.
Amina.
Tunaishi maisha ya kupata tu vitu vya kula, lakini tuna struggle, hakuna kile kinakwenda, hakuna kile kinafanikiwa.
Yes. Kweli. Kweli, madam.
Lakini tunajiuliza leo, hii sio kawaida.
Uh-huh. Yes.
Vile tunapambana, hii sio kawaida.
Oh yes.
Vile tuna haso, hii sio kawaida.
Yes.
Upo mkono wa mtu pembeni, huu mkono ndo tunataka leo.
Uh-huh.
Oh yes.
ukatike.
Oh yes.
Wapo watu katika ukoo wako, nakwambia kama mtumishi wa Mungu jioni ya leo, wako watu katika ukoo wako wataparalyze.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Oh yes. I receive.
Wako watu katika nyumba yenu wataugua ugonjwa ambao hawataona pa kuponea, labda wakuombe msamaha.
Uh-huh. Amen. Yes.
Wapo watu katika familia yenu hawatapata riziki mpaka wakuombe msamaha.
Uh-huh. Amen.
Baada ya ibada hii kuisha, baada ya ibada hii kuisha, wako watu watazikwa kwa sababu tu walikuchezea.
Oh yes. Uh-huh. I receive. Yes.
Na ukisikia msiba usilie na kujigaragaza.
Uh-huh. Amina.
Mungu anajibu kwa njia tofauti ili wewe uwe huru.
Amen. Yes.
Mungu alimuua mfalme ili Yesu aweze kukua.
Amina.
Mungu akafanye leo kwa ajili ya maisha yako.
I receive.
Kama kuna yeyote alitoa sadaka, iwe ya kuku, iwe ya mbuzi, iwe alichukua nguo yangu, iwe alichukua kitovu changu, iwe alichukua nywele yangu, iwe alichukua daftari langu, iwe alichukuaga peni yangu, iwe alichukuaga chochote katika maisha yangu, ili akaniweke katika kilinge na akanuia niishi katika maisha ya ukame, niishi katika maisha ya ukame. Baba, malaika wako wa msako na watuma, na watuma, na watuma kijijini kwetu, na watuma ofisini kwetu, na watuma kwenye nyumba yangu, na watuma kwenye ukoo wetu, na watuma popote pale ninapopajua na nisipopajua, waende wakasake, waende wakasake, waende wakasake, na wanirejeshe, wanirejeshe, wanirejeshe.
Nawatuma kijijini kwetu, nawatuma ofisini kwetu, nawatuma kwenye nyumba yangu, nawatuma kwenye ukoo wetu, nawatuma popote pale ninapopajua na nisipopajua, waende wakasake, waende wakasake, waende na wanirejeshe, wanirejeshe, wanirejeshe.
Baba, nirejeshwe, nirejeshwe utu wangu, nirejeshwe utu wangu katika jina la Yesu.
Baba, nirejeshe, nirejeshe utu wangu, nirejeshe utu wangu katika jina la Yesu. Amen. Yes.
Let me tell you,
Yes.
hii ibada ya leo
Uh-huh.
vita yake ni kubwa
Yes.
kuliko vile unaweza fikiria.
Amen.
Vita yake ni kubwa katika ulimwengu wa roho kuliko vile unaweza fikiria.
Oh yes. Uh-huh.
Na kwa sababu wanajua wanaishi kwa sababu yako, hawajawahi kurelax, hawajawahi kutulia, hawajawahi kukaa kwa kutulia.
Yes. Kabisa. Mm-hmm.
Wanapambana kila siku wawe katika ile ile level kupitia wewe.
Yes. Uh-huh.
Yakobo pamoja na kwamba alikuwa amechukua baraka za ndugu yake, bado hakutulia yule jamaa.
Mm-hmm.
Aliendelea kupambana.
Yes.
Bado aliendelea kung'ang'ania baraka. Yaani yule alikuwa ni king'ang'anizi.
Oh yes.
Kuna watu in your life ni ving'ang'anizi, wanang'ang'ania tu baraka zako.
Uh-huh. Uh-huh.
Wote mnajua alivyomng'ang'ania malaika usiku kucha. Alimng'ang'ania malaika usiku kucha mpaka akamtegua mguu ili amwachie.
Uh-huh.
Lakini akasema sikuachii mpaka nikubali, mpaka unibariki.
Yes.
Kuna watu ambao wameng'ang'ania vitu vyenu, wanavitolea sadaka kila siku, wanang'ang'ania ili wewe uendelee kuwa chini.
Uh-huh. Wapigwe.
Baba yangu wa mbinguni, I wish hawa watu wangeelewa.
Oh yes. Uh-huh. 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 Uh-huh.
I wish hawa watu wangeelewa.
Yes.
Wangeelewa vile ambavyo wamechezewa. Wasingekaa kwa amani hivyo.
Uh-huh.
Wasingekaa kwa kucheka hivyo.
Yes.
Wangekaa kwa kupambana.
Uh-huh.
Unajua, sikiliza nikwambie, hata maandiko yanasema wamtafutao Bwana kwa bidii, kwa bidii watamuona.
Yes. Yes. Oh yes.
Una bidii kweli za kurejesha hii nyota?
Uh-huh.
Nasema hivi leo, unayo bidii ya kurejesha hii nyota?
Yes.
Unayo bidii ya kurejesha hii baraka?
Oh yes.
Tunapokwenda Tunapokwenda kumuomba Mungu,
Yes.
kila mmoja, hebu choka.
Yes.
Choka kutumikishwa.
Uh-huh.
Choka kutumiwa.
Uh-huh.
Mungu atakwenda kusikia jioni ya leo.
Amen.
But kusikia kwake inategemea na wewe unamhitaji Mungu kwa kiasi gani.
Yes.
Inategemea leo utamuomba kwa kiasi gani.
Yes.
Kuna mtu mwingine alikuwa amekuja tu anawaza kwamba nifike, niwekewe mkono na IPM nirudi.
Mm-hmm.
Wewe kama umekuja leo, sema Mungu nimekuja leo niweze kukombolewa.
Uh-huh.
Sema nataka kukombolewa.
Yes.
Utaenda kukombolewa.
Amina.
Simama kwa miguu yako hapo ulipo.
Yes.
Sema haya ni maombi yangu kwako Jehova. Yes.
Unikumbuke, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. He Baba, ni maombi yangu, unikumbuke,
Jehova. Yes.
mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Sema Baba, ni maombi yangu
Ni maombi yangu
siku ya leo, kumbuke, mbingu zikijawa
zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza.
Sema Baba, ni maombi yangu,
Baba, ni maombi yangu
siku ya leo,
unikumbuke,
mbingu zikijawa, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza.
Jioni ya leo, majira kama haya unavyoona, wakati wewe upo kwenye kiti hapo unaomba, kuna kanisa lingine pia kuna wengine wanaomba. Wakati wewe unashindwa kumwomba Mungu vizuri, kuna mwingine anagaragara huko analia kanisa lingine. Ndio maana tunasema mbingu inapojaa sifa, mbingu inapojaa kuombwa sana, ya kwako ipenye na iwe ya kwanza. Wakati wengine wanaomba huko, yako ipenye iwe ya kwanza.
Yes.
Omba kwa kumaanisha.
Oh yes.
Mwambie Mungu akukumbuke.
Ndio.
Mungu akujibu.
Yes.
Mungu akurejeshe.
Yes.
Mungu arejeshe thamani yako katika maisha yako.
Ndio Bwana. Yes.
There is power when you speak with God. Bila kutoa maneno. It's between you and him. It is more powerful than kuongea. Ina power zaidi ya kuongea. Kuna wakati nyosha tu mikono yako, Jesus. I speak as your servant.
Yes.
I speak as your servant.
Oh yes.
Naachilia nguvu.
Yes.
Nguvu ya kisasi.
Yes.
Kwa kila aliyeshika maisha ya mtoto wako.
Sio Bwana.
Kila aliyeshika nyota ya mtoto wako.
Yes, Lord.
Naachilia nguvu.
Oh yes.
Nguvu ya kisasi.
Oh yes.
Wakapigwe popote pale walipo.
Yes.
Wakapigwe popote pale walipo.
Oh yes.
Listen to me. Hey. Tuko kwenye vita na adui zetu.
Ndio.
So tukisema wapigwe, unatakiwa kusema wapigwe.
Yes.
Tukisema wakatwe, unatakiwa kusema wakatwe.
Yes. Yeah.
Tukisema waparalyze, tunatakiwa useme.
Ndio. Yes.
Ndivyo utakwenda kuona matokeo.
Yes.
Sema jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Mimi fulani.
Mimi fulani.
Mimi fulani.
Mimi fulani.
Adui zangu.
Adui zangu.
Wapigwe kwa jina la Yesu.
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 Wapigwe. Wapigwe.
Wapigwe.
Wapigwe.
Wapigwe.
Iwe ni vijijini, wapigwe.
Wapigwe.
Iwe ni mjini, wapigwe.
Wapigwe.
Wapigwe kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Adui zangu.
Adui zangu.
Popote mlipo.
Popote mlipo.
Mimi fulani.
Mimi fulani.
Bin fulani.
Mimi fulani.
Ninasema.
Ninasema.
Katiliwe mbali. Wakatiliwe mbali.
Wakatiliwe mbali.
Wakatiliwe mbali.
Wakatiliwe mbali.
Wakatwe kwa jina la Yesu.
Wakatwe kwa jina la Yesu.
Katwa kwa jina la Yesu.
Wakatwe kwa Katwa kwa jina la Katwa kwa jina la Katwa kwa jina la Yesu.
Katwa kwa jina la Yesu. Katwa kwa jina la Yesu. Katwa kwa jina la Yesu. Popote pale mlipo.
Popote pale mlipo.
Natangaza kwa upanga wa moto.
Natangaza kwa upanga wa moto.
Mkatwe kwa jina la Yesu. Mkatwe kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kila anayetumia nyota yako leo katika jina la Yesu, moto, moto, in the name of Jesus. Wakatwe, wakatwe, wakatwe kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, magonjwa yote nayarejesha kwao, nayarejesha kwao kwa jina la Yesu. Kila anayetumia nyota yako, ndivyo anavyokimbia ndani yake, ndivyo anavyotoka ndani yake. Kuna watu watapoteza maisha kwa ajili ya huyu binti. Oh! Fire! Fire! Fire in the name of Jesus. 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 Oh, out! Wewe jini, wewe jini uliyetumwa kukatisha maisha ya binti huyu,
Sabao, Sabao, Yahweh, Sabao, Yahweh, Sabao, Yahweh, Sabao, Yahweh, Sabao, Yahweh, Sabao, Yahweh, Yahweh Sabaoth,
kumpa magonjwa, kumnyonya damu, kumpotezea amani. Out in the name of Jesus. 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 Yesu kasatabosa.
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth,
Yahweh, Yahweh, Yahweh Sabaoth.
Kaa katika kiuno chako, aliyekaa kwenye tumbo lako, aliyekaa kwenye mikono yako, aliyekaa kwenye kifua chako, ninamwamuru akuachie kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Ndio huyo anakuachia. Ndio huyo anakuachia. Ndio huyo anakuachia. Ndio huyo anakuachia. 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 Kasaya. In the name of Jesus. Achia mwanamke huyu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Kosaya. Achia kwa jina la Yesu.
Wanatumia nyota yako, wanafanyia biashara nyota yako, wanafanyia biashara nyota yako, alafu wewe umekaa una maisha ya aibu. Leo narejesha hii nyota.
Yes.
Huyo ni jini.
Oh.
Kila mtu anakuambia una kiburi, unajisikia, kumbe ni huyo jini alokaa ndani. Toka ndani yake, achia mwili.
Yes.
Huu mwili sio hekalu lako, toka. Hili ni hekalu la Mungu.
Oh.
Mungu ananiambia nikwambie mama. Anasema vile umezunguka ule mlima wa mateso, mlima wa magonjwa, mlima wa madeni, mlima wa mateso, mlima wa aibu, leo inatosha.
Yes. Yes. Oh yes.
Leo inatosha.
Ndio.
Nami ninatamka jioni ya leo, ushindi ukawe juu yako.
Oh yes. Amen.
Na Mungu ameniambia nikwambie mama, machozi ulolia anasema anakwenda kuyafuta.
Yes. Oh yeah.
Machozi atakayotoka ni ya furaha.
Ndio.
Kuna machozi ya uchungu na machozi ya furaha. Lakini ameniambia ya kwako yatakuwa ya furaha.
Oh yes.
Receive in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Shangilia Yesu.
Promise keep light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker,
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light to the darkness.
Father, thank you.
My God, that is who you are.
Father, you are the waymaker.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light to the darkness.
Na kila anayetumia nyota yako, na kila aliyetumia, kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, narejesha thamani ya huyu mwanaume.
Yes.
Narejesha thamani ya huyu baba.
Ndio.
Narejesha thamani ya huyu baba.
Yes.
Kila aliyechota nyayo yake, mmeona huu mguu alichukuliwa nyota, ametekwa kwa kutumiwa nyayo. Kasatakabose.
Yes.
Lekosatarabose. Sikayandabose. Shikatasa. Shtarabose. Come out.
Yes.
Come out.
Yes.
Come out. In the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Kila aliyechukua nyayo yako, kila unapokwenda hukubariki, unapokanyaga hamna kitu kinafanikiwa. Hey, achia. Imehama mguu mwingine, achia. Utatoka leo. Miguu yote tuna wewe leo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Naachilia nguvu ipite kwenye hii miguu, ipande kiunoni, ikaanza kusafisha. Safisha hicho kiuno. Safisha hicho kiuno. Pita tumboni. Ondoka. In the name of Jesus. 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 Ay, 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 ay. Hey! Oh! Sema asante kwa sababu umetenda.
Oh yes.
Umetenda hata zaidi ya vile tulitarajia. Asante Jehova.
Oh yeah.
Asante kwa sababu umetenda zaidi ya vile tuliomba. Asante.
Asante Yesu.
Shangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya ibada hii. Hayo makofi ni ya mtoto wako amemaliza chekechea. Shangilia makofi kwa Bwana Yesu.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Namshukuru Mungu.
Mchezee Yesu.
Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Namshukuru Mungu.
Haleluya.
Haleluya, namshukuru Mungu.
Oh. Ame.
Amen, amen.
Tumekuona jioni ya leo. Haleluya, na kushukuru Mungu. Ame, ame.
Namshukuru Mungu.
Haleluya.
Haleluya, namshukuru Mungu.
Ame.
Amen, amen.
Umetufungua Baba. Haleluya, na kushukuru.